Bana Masalanga, kwanza hongera kwa alama tatu leo dhidi ya Coastal Union.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Mchezo japo ulikuwa mgumu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza salama, tumepata ushindi.
Okay, walitangulia kufunga bila shaka, si ndio?
Yeah.
Mkachomoa lakini mkapata matokeo ya alama tatu. Pengine ni kipi ambacho mlikuwa mnamzungumza kama wachezaji, kwa sababu game mwanzo ilikuwa inaonekana kama Coastal Union wengi walipa nafasi kuondoka na ushindi leo?
Ni kweli kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa na game plan. Mwanzoni kabisa game plan ilikataa kabisa, yani tunaanza mpira tu ilikataa na kili Coastal walikuwa wako bora, lakini baada ya kutulia na kurudi katika mchezo wetu, ujue mchezo kila mmoja anakuja na mfumo wake. Hasa sisi tulikuwa tumeweza kuruhusu haraka katutawala wao. Kwa hiyo acha na sisi tutawale mpira, tukae nao mpira ili tuweze kuwatawala na sisi. Bahati nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumetulizana, tumerudi kwenye motion yetu ile tulikuwa tunaitaka, tumefanikiwa.
Alama 6 ndani ya michezo miwili, unaiona wapi Ruvu Shooting?
Kwanza sio jambo dogo, maana ligi ya mwaka huu ni ngumu, yani ngumu sana. Ni alama ambazo zinatuweka katika nafasi nzuri, lakini sisi tunasema bado ligi bado, hata wale ambao wako chini, ligi ndio kwanza leo game ya 5. Kwa hiyo bado wana nafasi pia ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanya mazoezi ili tuwe na nafasi nzuri zaidi, tuweze kujiweka katika ligi sehemu nzuri.
Wanasema ukiwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo huenda ukaendelea zaidi kupata matokeo. Unaenda kukutana na timu kama Young Africans ambao ni vinara lakini ni mabingwa watetezi. Huo mchezo Ruvu Shooting mnautazamaje?
Kwanza nakiri tunaenda kucheza na timu kubwa, ni timu ambayo inajipanga na inajua wachezaji wa kila aina ya wachezaji wanaweza kuamua matokeo, wachezaji ambao wanaweza kukufanya wewe mwenyewe ukawa umetoka mchezoni. Lakini sisi kama Ruvu, narudia tena hii, sisi kama Ruvu tumejipanga. Kwa hiyo wajue kabisa wanakutana upinzani kutoka Ruvu, na sisi tunaitaka zile vile vile pointi 3 kama wenyewe wanavyotaka pointi 3, na sisi tunataka pointi 3, kwa sababu sisi tutakuwa nyumbani na tutaforce tupate pointi 3 kwa sababu tuko nyumbani.
Okay, wewe ni golikipa lakini unaenda kukutana na safu ambayo kibongobongo ninazungumza sana. Unaenda kukutana na Fiston Mayele, unaenda kukutana na kina Bernard Morrison, unaenda kukutana na kina Aziz Ki. Wewe ukiwa kama golikipa na kazi yako ni kulinda, kuhakikisha Fiston Mayele na wenzake hawatetemi. Binafsi yako umejipangaje?
Kwanza nikiri kusema ni wachezaji ambao wazuri, ninaweza kusema pia na mimi golikipa mzuri. Kwa sababu tunaenda kupambana na sisi tuishajiandaa. Sisi hatujiandae kwa sababu ya Fiston Mayele wala hatujiandae kwa sababu ya Morrison. Sisi tunajiandaa kama timu. Mwalimu anatengeneza mifumo ambayo tutaitumia katika mchezo na plani. Kwa hiyo tutapoingia kwenye plani zetu, kama tukifaulu tutapata ushindi, na kama tukifeli basi tutaadhibiwa. Na ni wachezaji ambao muda wote ukifanya makosa moja ndio wao wanakuadhibu. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupambana nao na tuko tayari kupambana nao kwa kila mmoja wao. Kwa hiyo sisi tunaenda kujitolea ili mradi Ruvu isimame pale juu.
Bwana, katika magolikipa ambao wanafanya saves za hatari kwenye ligi yetu, basi huwezi kukosa kutaja jina la Masalanga. Lakini sasa tatizo clean sheet zinaenda wapi? Unafikiri shida inakuwa wapi?
Kama ninavyosema, leo mechi ilikuwa ya clean sheet, lakini kwa sababu wametuwahi wakatufunga goli la mapema, ndio maana sasa clean sheet. Mpaka sasa hivi nina clean sheet 2. Lakini nipende tu kusema mimi mwenyewe na malengo pia, hata mimi clean sheet pia lakini nafanikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi nitapata zile clean sheet ambazo nimehitaji mimi, ambao nimejiwekea malengo katika msimu huu na clean sheet ngapi. Toka msimu mwaka jana nimeshia clean sheet 7, lakini mwaka huu nataka clean sheet zaidi ya 7. Kwa naamini zitakuja tu.
Kwa kiasi gani unatamani tuzo ya golikipa bora wa ligi ya NBC kwa msimu huu?
Kwa kweli natamani sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe siko sana, yani katika misimu ya ligi kuu sijacheza sana. Msimu wangu wa kwanza niliocheza ndio msimu wa mwaka jana, nimeanzia Dodoma. Japo mwaka juzi nilicheza mechi 3 za mwisho, lakini huu wa mwaka jana nilicheza Dodoma, nilicheza vizuri, lakini naamini msimu huu nitapambana mpaka na mimi nionekane bora katika wale magolikipa bora ambao wanatajwa katika nchi hii.
Okay, kuna magolikipa ambao huwa wanafanya vizuri sana kwenye hizi timu, kukutana kama hivi unacheza Coastal Union na Ruvu, unafanya saves za hatari, lakini shida huwa inakuja kwenye timu kubwa, anakutana na Simba, anakutana na Yanga. Kipi magolikipa mara nyingi kwa experience yako nahisi wanakuwa nacho? Sababu unaenda kukutana na watu kama kina Mayele, kina Moses Phiri upande wa Simba, ni pressure au inakuwaje kwa magolikipa wa hizi timu ambazo kwa lugha nyingine wanasema ni timu ndogo?
Mimi naamini kwamba cha kwanza kwamba golikipa wale ambao wanacheza na timu kama kubwa kama timu Yanga na Simba, Azam, wao ni magolikipa wakubwa, lakini pia wana defense nzuri. Sisi Defense zetu ni wazuri, lakini sio wana uwezo wa kuwa machuari kama wale wengine. Kwa hiyo sisi tunavyopambana, kama mimi golikipa napambana, najua kabisa hawa wakinifunga ina maana nimeangusha defense yangu. Kwa hiyo kwa kuwa mimi napambana na mimi na wale magolikipa ambao walikuwa wanakutana na timu kama hizi kubwa, ni wanacheza vizuri, lakini tatizo linakuja kwamba wale jamaa wanakuwa na mbinu nyingi za kuzidi. Ndio maana unakuta hata golikipa na unakuta muda mwingine unajua na kelele pale, ukiwa kelele za mashabiki wao unakuta unatoka kabisa mchezoni, yani zinachanganya, uongo dhambi zinachanganya.
Kumbe zinachanganya.
Maana huku tukaniwe, huku matarumbeta, kocha akwambie, wachezaji wakwambie, kwa hiyo unakuwa unachanganyikiwa. Lakini kwa jinsi wewe mwenyewe unavyojiweka na jinsi mwenyewe ukitulia, naamini kwa hao makocha wa magolikipa ambao wanatufundisha sisi, mimi nashukuru kwanza kujua kwamba sasa hivi na makocha bora wa Tanzania wapo bora, wanafundisha kweli kocha wa magolikipa. Kwa hiyo mimi natulia siku hizi kwa sababu ya kocha ambaye niko naye. Hilo tu.
Hawatetemi.
Hawatetemi. Hawatetemi.
Bwana, wananchi wanakusikia.
Hawatetemi.
La kuambia sasa mashabiki wako kuelekea kwenye michezo ambayo inafuatia.
Michezo inayokuja ni migumu. Naomba watuunge mkono, watupe support kwa kila jambo tunalofanya, kwa sababu tunajua bila wao hakuna timu. Na bila sisi na wenyewe hawapo. Kwa hiyo sisi tunaomba tushikamane kwa pamoja. Naamini wana Ruvu wote waliokuwepo nje ya mkoa na ndani ya mkoa huu, tuna mechi Jumatatu, waje kwa wingi ujue. Sisi nataka tushinde ujue. Sisi nataka tuwe juu. Kwa hiyo nawaomba tushikamane, tutafanikisha kwa hiyo.
Tunashukuru sana.
Inshallah.